Ndugu zangu, nakumbuka sisi ili rungu lishai kutukuta kwenye timu zetu za Tanzania hapa, nazungumzia hao ambao wanashiriki michuano ya kimataifa ya CAF, Simba, Young Africa, haswa Simba, maana juzi tu hapa ukiwauliza mtu mwenye kidonda anakuonyesha hata kovu hili hapa kuhusiana na vurugu ambazo zinasababishwa na mashabiki, timu kupata kuingia kwenye kipindi ambacho pengine kukosa mchezaji wake wa 12 ambaye ndo shabiki kuelekea kwenye michezo yake haswa ya ushindani, kipindi kama hiki ambapo timu zote zinajiandaa kwa ajili ya kurejea kwenda kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali.
Lipi?
Mgenge, kutoka timu ya FAR Rabat pale Morocco bwana, nayo pia imepata jeraha hili mara baada ya mashabiki wao kufungiwa kutoshiriki katika michezo miwili ambayo AS FAR Rabat wataenda kucheza, ikiwemo na michezo hiyo miwili Young Africa naye yupo. Tunakumbuka gurudumu likizunguka anarudiana na Young Africa. Kwako pengine kwanza tukianzia na ishu kama hii imekuwa ikijirudia zaidi, lakini inaweza ikawa taarifa njema kwa upande wa Young Africa, sio?
Of course ni taarifa njema kwa Yanga, lakini pia ni taarifa mbaya kwa FAR Rabat. Unajua
Kwa nini inaweza ikawa taarifa njema kwa Young Africa?
Kaina, ukiacha nenda kaskazini ambapo wako Waarabu, nenda Afrika Magharibi ambapo wapo wakina Ghana na nani huko kina Nigeria, njoo kwetu Afrika Mashariki tupo sisi Tanzania, Kenya, Uganda, nenda upande wa COSAFA, Afrika Kusini, Zimbabwe. Kaina, hawako mashabiki ambao ni vichaa wa soka kushinda wa kaskazini, na ndio maana unaweza ukaona hata timu zao zikisafiri, labda hapa watakuja timu kutoka kaskazini, iwe kutoka Morocco, iwe kutoka Algeria, iwe kutoka Misri, iwe kutoka Tunisia. Kama imekuja na mashabiki wachache basi ni 50, kawaida kabisa.
Kama imekuja mashabiki wachache timu
Kama wamekuja mashabiki wachache basi ni 50, lakini kuja mashabiki 100, 200, 150 ni kawaida.
yeah, tumeona wamekuwa na sapoti kubwa. Tumeona Wydad hapo waliteka Zanzibar.
Unaweza ukaona hiyo. Lakini sasa mnaenda kucheza katika uwanja wenu wa nyumbani, mnaenda kuwakosa mashabiki wenu. Ni taarifa nzuri kwa mpinzani anakuja kucheza, lakini taarifa mbaya kwa klabu, kwa sababu klabu umeenda kwa nyumbani inaathirika mara mbili. Inaathirika kwa maana ya mapato ya viingilio kiwanjani, lakini pia inaathirika kumkosa mchezaji wa 12.
Ndio.
Kaina, mashabiki kaskazini ni mashabiki ambao wana wehu wa soka, kwa sababu kama unakumbuka hata Bogo la Arab, uwanja ambao unatumika mara nyingi sana Al Ahly, unachukua mashabiki 80,000.
Yeah.
Lakini ziliwahi kutokea fujo pale, fujo ambazo hazikuwa tu fujo hivi hivi, fujo zilizopelekea watu kufariki, watu kujeruhiwa. Pale ikawekwa limitation ya mashabiki kwamba sasa hapa mechi yote ikichezwa, kama uwanja unachukua 80,000, kama wameingia wengi 20,000. Kwa hiyo hata wanaorusha matangazo kamera zao wanazielekezea kwenye mashabiki, lakini sehemu kubwa ya uwanja ambao una mashabiki. Mimi nafikiri kwa Yanga kwao ni kitu kizuri, kwa sababu mashabiki wa kaskazini wanaanikiza, kwa sababu sisi wote mashahidi.
Yeah.
Alienda mwenzetu Petro kwenye mechi ya Yanga fainali dhidi ya Usma,
Yes. Kule Algeria.
viko vitu vingi alikuja kutuhadisia ambavyo Yanga alikutana navyo, mashabiki wakianikiza, wanapiga miale ile kiwanjani, wanapiga mabomu, inawatengenezea hofu nyinyi. Kwa hiyo mnaenda pale ni kama vile mko Avic Town. Kwa hiyo quality, mkijipanga vizuri na quality kama mnayo, mnaenda kuamua mechi, kwa sababu una mashabiki nao muda mwingine wanawaweka katika mazingira magumu, kwa sababu wenzetu na tabia wanakuja na vispika. Mimi nilikuwepo kwenye mechi ya Simba dhidi ya Berkane Kaina, sijawahi kuona kitu kama kile kwenye maisha yangu kuangalia mpira, iwe kwenye TV iwe uwanja, sijawahi kuona.
Kwa upande wa mashabiki.
Tunaingia sisi pale ni kama kawaida tu, lakini kila dakika zinavyokaribia kwenda mchezo kuanza, hey, sijawahi kuona na sijawahi kuexperience kile kitu. Sasa ile ni kwa mshabiki ama mtazamaji wa kawaida ambaye yuko kiwanjani. Vipi kwa mchezaji ambaye yupo chini pale anacheza?
Sawa, lakini tukumbuke tu kwamba yote haya yametokana na mchezo wao wa mwisho dhidi ya Al Ahly ambapo vurugu zilizosababisha mashabiki kufungiwa ni kama vile Kutupa makopo tuliona, lakini mabaruti yale kwa ukubwa ambao alikuwa yanapigwa pia tuliona. Tofauti na yote pia FAR Rabat wametozwa faini ya shilingi dola 100,000 sawa na milioni 247,000.
Ni kiasi kidogo sana hicho.
Eh?
Fast.
Milioni
Ray, milioni 200. Eh?
Kitu kidogo hicho.
Ray, mara mwisho tumeona FAR Rabat wameshindwa kutetea alama tatu ama pengine hata moja dhidi ya Yanga hapa ikiwa ugenini katika uwanja wa nyumbani wa Young Africa, na tumeona walikuwa pengine uchache wa mashabiki ama hawana kabisa tuseme mashabiki. Wanaelekea kwenye mchezo wao nyumbani dhidi ya Young Africa. Pengine labda tutegemee kumuona Young Africa akienda kujipatia advantage ya kuvuna alama zote tatu mbele yake, ama pengine wakagawana.
Kwa kilichotokea kwa FAR Rabat ni wao kujipiga risasi mguuni wenyewe wakati wa vita. Wanajua kwamba ni mechi ya muhimu sana ambazo zimebaki, kwa sababu kwenye kundi wao wana alama moja peke yake ukimlinganisha, ambayo yeye na JS Kabylie ndo wana alama moja moja. Wanaenda kukutana na mpinzani ambaye tayari amekusanya alama 4, ambaye alikufunga wewe kwake akiwa na mashabiki wake, lakini pia anakuja kwako sehemu ambayo inasifika kwa atmosphere ambayo ni kubwa sana, ambayo ina wa intimidate wapinzani.
Yeah.
Takupa reference ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Usma kwenye kupiga ile penati mpaka anaenda kuchukua Juma Shabani, watu wameshaogopa sana ile penati.
Yeah.
Yaani kuwepo tu kwenye ile pressure, ile atmosphere iliyokuwepo pale, yani kuenda kuchukua ule mpira kupiga penati ile. Wachezaji wengi walikuwa under pressure na kila mtu alikuwa almost anaogopa kuipiga ile penati, lakini Juma Shabani akasema mimi kutokana na ukomavu wangu, kutokana na nimecheza hizi tournament kwa asilimia kubwa, naomba hii penati niipige, na akaenda akaweka kwenye kamba.
Uzoefu.
Full back, achana sio mshambuliaji, sio viungo mshambuliaji, sio ni full back alienda kuomba hivyo, na kilichompa confidence yeye kwa sababu amekuwa kwenye ile stage kwa wakati mkubwa sana, kwa asilimia kubwa.
Sio kiungo mshambuliaji.
Lakini sasa njoo kwenye FAR Rabat wao kama wao. Young Africans tayari ameenda kwa JS Kabylie, amekusanya alama moja ukiwa kuna mashabiki na full house, na kapitia pressure ile ya makopo na ule mchezo na
Yeah. Full house.
Yeah, tumeona mechi
wenyewe,
Vile vile
ilivyoisha.
na ule mchezo wenyewe ulivyoisha ni kama Al Ahly dhidi ya FAR Rabat.
same. Yeah. Alafu mimi nilikuwa nategemea pengine adhabu zitatolewa zote kwa pamoja, maana mchezo ulikuwa siku moja, pengine utafiti umefanyika siku moja timu zote.
Na tuendelee kujipa muda, tuendelee kujipa.
Tuendelee kusubiri.
Au kafu.
Pengine Young Africa tunaenda kumuona akinufaika michezo miwili.
Kwa sababu ule ulikuwa away tayari. Yaani ile away kashacheza away ya JS Kabylie, ina maana huku home yani hata waje hawezi wakawazidi mashabiki wa Yanga.
Eh? Ah, okay, yeah, ulikuwa away, so home haina. Huwezi jua ndugu yangu, kama Wydad wamefunga booster vile wakaja na watu wao. Why not Kabylie?
Tusubiri na kuona. Ndio maana Kabylie hawezi, yani hawezi akawazidi Young Africans mashabiki hapa nchini Tanzania. Anaweza akawazidi atmosphere lakini sio mashabiki. Sababu tushaishuhudia kuna kikundi tu wanaweza kawa wako 15 tu.
Yeah, okay.
Lakini hilo vibe lao nyewe mko 200 lakini hamgusi vibe lao. Kwa nafikiri FAR Rabat moja kati ya vitu ambavyo wamevikosea sana ni wao kufanya ile fujo ambao waliifanya, na waliifanya ni kwa sababu ya ushamba ambao wako nao, kwa kuamini kwamba mpinzani wao hakustahili kupata kile alichokuwa nakipata, na mpinzani wao alikuwa ni Al Ahly.
Ni kweli. Yeah.
Ni sio kwamba alikuwa tu sijui huko ni
Kwao walikuwa hawaamini kwamba watapoteza mchezo mbele ya Al Ahly.
wao waliamini kwamba ule mchezo wa nyumbani ndio wao kuweza kusanya alama kutokana wametoka kupoteza away, wakaamini calculation sisi tufanye vizuri, inabidi tushinde dhidi ya Al Ahly, lakini hawakufanya hivyo.
Kutokana walitoka kupoteza mchezo wa away.
From there tukaona frustration kutoka kwa mashabiki, wakafanya walichokifanya. Lakini sasa frustration kwenye ule mchezo inawezekana pia ikawakosi kwenye mchezo ambao pengine walitarajia kupata alama kwa Young Africans, lakini all in all, au ni mashabiki au ni nani au ni nani, mpango mkakati inabidi uwepo.
Mpira uwanjani.
Yaani hiyo haikupi, yani sawa mashabiki wanakupunguzia namna fulani ya kukupa ile pressure na kufanya uwe kwenye confidence yako, lakini at the end of the day quality ndio inayoamua mechi.
Lakini yeah.
Kabisa.
Yaani quality ndio itakayoamua mechi.
Tushawaona lakini hapa nyumbani pengine tumetumia ile tuseme labda tumetumia faida ya Young Africa akiwa nyumbani, akiwa tena na mashabiki wake, ama pengine akiwa nyumbani zaidi huru, kwa sababu anacheza na mpinzani ambaye hana sapoti nyingine tofauti na wachezaji ambao wapo kiwanjani na benchi la ufundi ambalo liko pembeni ya wachezaji. Linaenda kujirudia hilo pale nyumbani kwao, watakuwa wao pamoja na benchi la ufundi.
Yaani Mwarabu regardless ni kwamba hata kuwa na mashabiki, lakini usitegemea atacheza kama alivyocheza hapa nchini Tanzania.
As long as yuko nyumbani.
Yaani wao wana game plan ya mechi za away, unaona kabisa kweli wako away, jinsi ambavyo wanacheza wastage of time, yani wanakuwa wanacheza slow tempo, hawana ile kasi ya juu sana kujaribu kupoza mpira, lakini wakiwa nyumbani unaona kabisa tempo ya mpira, tempo ya mechi iko high, wanakuwa aggressive zaidi, wanakuwa wanajaribu kufika kwa mpinzani kwa haraka zaidi, intensity ya game kabisa, yani ni temperature tofauti kabisa na mechi za away.
Kuna sura nyingine kabisa anakuonyesha. Intensity.
Kwa hiyo Young Africans wasije wakawa wamekaa sasa hivi wanasema okay, kwa vile kule hakuna mashabiki, si ngoja tu relax. Unaweza ukaenda kule hakuna mashabiki na ukala chuma zako tatu ukarejea nyumbani safi tu. Kwa hiyo nafikiri at the end of the day Young Africans hawatakutana na mechi kama waliyokutana nayo visiwani Zanzibar.
Kabisa.
Itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ambayo wamekutana nayo visiwani Zanzibar, kwa sababu ile ni mechi ambayo pengine FAR Rabat anaanza kusema inawezekana hii ndio ikaanza kuwa option yangu ya mwisho mimi kuanza kukusanya alama, kwa sababu alama moja, let's say unapoteza dhidi ya Young Africans, na maana unakuwa na alama moja wewe katika mechi tatu ambazo umezicheza tayari, hapo kimahesabu unakuwa uko nyuma tofauti na wapinzani wako wengine.
Wana mechi ya kucheza.
Kwa hiyo at the end of the day mechi itaamuliwa kwenye pitch, japokuwa Young Africans ile sasa atmosphere ambayo ingeweza kuwa intimidate ama kuwafanya confidence level zao ziwe chini itakuwa haipo. Kwa hiyo pitch ndio itakayoamua mechi.